Malinyi oye! Malinyi safi! National Housing safi! Safi. Dr. John Pombe Magufuli oye! Sasa mimi nimekuja hapa kwanza kama jukumu langu la awali la kuweka jiwe la msingi kwenye jengo letu hili kubwa. Wote mnajua Malinyi ni wilaya mpya, wilaya changa, lakini wilaya ambayo inakuwa kwa kasi. Kazi ya serikali sasa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameniagiza ni kuhakikisha wilaya zote mpya zinapata miundombinu ya kuwezesha wilaya hizo kuhudumia wananchi wake kwa ukaribu na kwa urahisi. Serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliamua kutenga fedha kwa ajili ya kuja kuwajengea jengo la halmashauri ambalo litawekwa watumishi wote wa halmashauri waendelee kutoa huduma wakiwa wametulia hapa, lakini na nyie pia mje mpate huduma zenu hapa. Hili jengo linataka kukamilika kwa muda mfupi ujao, na kwa bahati nzuri tumewapa wajenzi ambao wana uzoefu, wana uwezo na ni wasimamizi wazuri. National Housing watalimaliza kwa muda mfupi sana. Shirika letu la Nyumba ni miongoni mwa mashirika yanayojenga majengo mazuri, na shirika la Nyumba hawa ndio waliojenga pia hata mji mpya wa makao makuu pale Dodoma. Kwa hiyo nyinyi mmepata mjenzi mzuri, mmeliona lina kiwango. Kwa hiyo tutegemee kupata jengo la kisasa jipya litakalodumu kwa muda mrefu. Hongera sana National Housing.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili limetumia kiasi cha shilingi, yani ile gharama iliyokadiriwa ni kiasi cha shilingi bilioni 3.9 mpaka hivi sasa. Inakadiriwa kwamba fedha hizo zitatumika pia kujenga uzio wa nje, huduma za tehama, huduma za miundo mbinu ya kisasa ya maji machafu na upendezeshaji wa eneo la nje, yani landscaping. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba kwa sasa tumeanza kufanya finishing kama linavyoonekana, tumeanza kuweka milango, tumeanza kuweka madirisha baadhi ya maeneo, na kwamba baada ya wiki chache jengo hili litakamilika, wiki mbili kama mkataba unavyoelekeza. Ni matarajio yetu kwamba sisi Shirika la Nyumba la Taifa tutaendelea kutekeleza miradi ya namna hii kutokana na kwamba serikali imeamua kutuamini. Na sisi tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji huu mkubwa ambao mnaufanya katika miradi ya namna hii. Huko nyuma tuliona, lakini sasa tunaona zaidi. Tunaomba kabisa kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa tunamwamini na kama alivyotuamini sisi tutatekeleza.